Masta wengi unahisi kwa nini wanafanya hivi?
Wengine ni wanapenda ni kiki tu. Yaani mtu anafanya hivyo hadi aonekane kama vile Amber Rutty, yaani aonekane yani star nini, kumbe mtu anakuwa anajaribia tu basi. Yaani mtu anafanya hivyo kwa ajili ya ustar, hakuna kitu kingine.
Kwa ajili ya ustaa.
Kwa ajili ya ustar, lakini wanapotea. Kwa sababu utafanya hivyo kwa ajili ya ustar ujulikane, lakini unaweza kuja ukaachana na huyo ukashindwa kupata mwanaume mwingine wa maana.
Unahisi kabisa hii Lulu Diva inaenda kumtengenezea taswira gani kwenye mziki wake akiwa kama kioo cha jamii? Tunasema mwanamuziki ni kioo cha jamii.
Do, yani inamtengenezea sifa mbaya kwa sababu unajua mashabiki wengi sasa hivi tunaangalia msanii anafanya vizuri, unajua eh? Yaani tunaangalia msanii anafanya vizuri sana, tunaangalia ni huyu anafanya vizuri, ndio tunamvutia sisi kwa kweli. Kwa hiyo mtu tukimwona anaeleweka tunapiga chini tunaangalia wasanii ambao wanaeleweka. Ipo hivyo.
Una kitu gani cha kumshauri Lulu Diva?
Aache tabia hiyo. Tabia sio mzuri. Anatukosea sisi mashabiki wake.
Lakini wasanii wengi sana hakika wanafanya hivi sasa hivi.
Yaani na si wote waache kwa sababu sisi mashabiki ndio tuna comments kipi kizuri kipi kibaya.
Lakini hata nyinyi wadada pia, lakini ambao mpo Mtongani, Mbagala, unaita Buza kwa Mpalange. Pia ikiwa inasemekana mambo mnapenda sana.
Ni wasichana wengi sasa hivi wanapenda ni fashion yani kiufupi, lakini mimi kwa mimi sijawahi fanya hivi.
Ah bwana.
Kweli.
Ah bwana.
Hata mimi ninakula.
Nataka nitoe siri. Mimi nazo habari zako ninazo.
Sijawahi fanya kitu kama hiyo hata siku moja na sitofanya, labda nibakwe. Lakini vivi sitofanya kwa sababu hakuna anachopata.
Wewe kibako unakubali.
Nikibakwa nitakubali sababu nitetee uhai wangu.
Ah bwana, wewe unakubali.
Nitakubali lakini kwa hii kawaida kwa sababu hamna cha maana utachopata ujue eh? Mtu anakulaga kupi cha maana. Zaidi mtu atakupa 10,000 15,000 unaweza kusaidia nini?
Mpaka kubaki wangapi ndio unakubali?
Yaani labda nibaki hata 4 5 nitakubali kwa sababu unajua siwezi kukubali ataniua.
Mmoja vipi? Ah wapi?
Lakini wengi najua wataniua vibaya. Lakini mmoja siwezi kukubali.
Uje kukaa hata kitandani siku moja na mpenzi wako. Baada ya nani mkajisnap kidogo ile chwap. Uje kufanya hiyo?
Sijawahi.
Acha masiara.
Sijawahi. Sijawahi na sitowahi kwa sababu wewe ndo ukachukulia unampenda fujo mwili kwake ipo vipi kwako wewe? Kwa hiyo mtu unanipenda mpenzi wangu, kumbe mwenzako yupo na mtu mwingine kwako hayupo kabisa. Kuna mvulana mmoja hivi anaitwa Sele. Kuna simu yake nikiangalia nakuta video za uchi za mwanamke wake na yupo naye. Anamaanisha afu anakwambia mwanamke hajawahi kuziona mwenyewe picha hizi. Lakini mtu akishika simu anamuonyeshea. Hana malengo naye. Huyo mvulana. Kwa kila mtu anamuonyesha.
Na wewe anakuonyesha.
Kwa anapanga siku itokee labda wameachana msambaze. Yaani wavulana wengi sasa wanafanya hivyo.
Unakaa naye mtaani.
Nipo naye mbali kidogo, yeye anakaa Mbezi huko, mimi nakaa zangu hapa Temeke.
Kwa hiyo useme kwamba hii clip ambayo pia inasambaa sasa hivi ya Lulu Diva ni kwamba pia ilitokea hiyo kitu, labda jamaa alichukua kwa sababu kwa hana malengo naye, baada ya kuachana
Yaani ni mwana kama Lulu Diva hawezi kufanya kitu kama hiko. Mimi naamini hakuna mwanamke mwenye jasiri hivyo. Yaani kama nani Amber Rutty anataka tu kiki. Na mtu yeye mwana aeleweki, Amber Rutty ni mtu ambaye yupo kawaida sana katika maisha. So mtu ambaye kumfikiria kwamba atakuwa kioo kwa watu hakuna. Lakini mtu kama Lulu Diva ni mtu tu amue kumchafua. Yeah.
yaani kumchafua vipi na kati anaonekana yeye kweli.
Lakini si yeye aliyojirekodi. Yaani ni mwanaume kamrekodi kaamua kumchafua kama ilivyokuwa Nandy. Nandy akujirekodi mwenyewe. Binafsi kampiga picha kaamua kumchafua.
Lakini nani na Billnass wako wote mpaka sasa hivi.
Wapo wote kutokana na washona watu wamoja mmoja siku wasanii nini sisi mashabiki tukakataa. Baadhi yetu wakaongelea vibaya, lakini mpaka kuwa wote inaonekana wamefanya kazi sana mpaka kuwa wote.
Wewe unamshauri nini Lulu Diva?
Angalia na watu kutoka nao.
Angalia watu kutoka nao. Na hii video sasa.
Da, ndio isha samba haiwezi kufutika tena. Inaenda nyimbo nenda kaachiwa kasema ikafungiwa bado tukanaisikiza mtaani. Kwa hiyo nitasema nini mimi?
Kama wewe ungekuwa ndugu wa Lulu Diva na hii video ambayo inatembea sasa hivi, kitu gani ungekifanya?
Video.
Au kama ungekuwa wewe ndio Lulu Diva mwenyewe?
Ningefanya nini sana kitu kishasambazika? Sina cha kufanya na kitu cha kuomba tu Mungu watu wasahau basi. Waangalie afu yaani wachukulie tu kwamba nimepitiwa basi.
Ah, ila itatembea mpaka watoto wako watakuja kuona mtandaoni.
Hivyo sasa utafanyaje? Kuna nafikiri Nandy simetembea nayo. Lakini tushasahau sasa hivi unajua eh? Tushasahau kabisa.
Ndio wasanii wajisahau.
Wasanii wanajisahau sana. Lakini kwa kitu ambacho kitokea kwa Nandy, sio cha kufanya tena Lulu Diva leo.
Kitu?
Kitokea kwa Nandy hakiwezi kurudia tena kwa Lulu Diva leo.
Hakiwezi
Kujirudia leo, lakini kimejirudia ina maana wanajisahau.
Hoi hai kichakali hapo. Hapo tunaona kijasho kinamtoka chembamba.
Yaani mimi narudi tena pale. Sababu anachukuliwa tu video hajijui. Hakuna mwanamke ambaye anapenda adhalilike, unajua eh? Hakuna.
Wewe una uhakika gani kwamba haujawahi kuchukuliwa video hata siku moja?
Kwa sababu naangana hata kutembea nao.
Kuna vijana wanatega kamera kwenye mlango pale uone, ukiingia ndani pale mtu anakutegea kwenye single board.
Na ndio maana unaamua sasa hivi kama ukiwa na akili kideti na mwanaume, hata kama baba mimi unaniapproach na kwa mpenzi wangu, nikideti na wewe, nisifike tena nikurupu nikajiachia sana na wewe. Kwa mimi mwanaume ambaye na ndo kwanza anaanza naye mapenzi, lazima nitaambia lazima taa. Lazima.
Sasa zima taa kwa nini? Mimi huwezi kuzima taa.
Kama uzimi basi, yaani najua tu mwisho siku kama uzimi hata kujifunika ishuka. Najua hapa mwisho siku hamna kitachoendelea zaidi ya kuja kuvujishana tu basi.
Mchana sasa, kwa mfano mchana sasa.
Mchana na siwezi kuja mchana. Najua mambo yenyewe ndo haya Lulu Diva. Nakuja usiku zima taa na wewe huwezi kukataa kwa sababu ndio kama umeniona huwezi kubali nyama iondoke.
Mchana sasa.
Lazima utazima tu taa. Kwa hiyo utavonichukulia kwa ajili gani nimezima taa utajua wewe.
Wengine wabishi
Aba kama mbishi jifunike shuka, kama hutaki basi.
anadai kama anazima hivi. Kuna wengine taa ziko pale kitandani pale cha kuwashia ile switch.
Hakuna kitu kama hiko.
Mtu anaminya tu pale taa. Kizima anaenda kuzimia kule afu anakuja kiwashia hapa.
Sasa mimi nasema ni vitu tu ambavyo Mungu anapanga vitokee basi.
Kwa hiyo wewe una neno gani ambao unaweza ukawaambia sana sana watu ambao wako kwenye mahusiano lakini pia wanafanya hivi vitendo vya kurekodiana video tunakuja kuona mitandaoni kama hivi?
Basi.
Hawa watu ambao wana tabia hizi za kurekodi video afu baadaye tunakuja kuziona mitandaoni zinakuja kuvuja kama hivi.
Mimi nashauri waache kwa kitu kwa sababu sio vizuri. Mnatuchafua sana wanawake. Yaani sio vizuri kabisa. Kwa sababu unamjengea picha mwanamke aonekane vibaya. Watu tumuone Lulu Diva vibaya, kumbe sio yeye. Au wewe kuchukia kama mpenzi wake tu. Wewe umeamua kumchafua. Sio tabia mzuri. Kwa mimi nashauri wavulana, mababa zetu, makaka zetu, waache tabia sio mzuri.
Kwa ndugu wa Lulu Diva na hii video ambayo inatembea sasa hivi, kitu gani ungekifanya? Au kama ungekuwa wewe ndio Lulu Diva mwenyewe?
Ningefanya nini sana kitu kishasambazika? Sina cha kufanya na kitu cha kuomba tu Mungu watu wasahau basi. Waangalie afu yaani wachukulie tu kwamba nimepitiwa basi.
Ila itatembea mpaka watoto wako watakuja kuona mtandaoni.
Ndio hivyo sasa utafanyaje? Kuna fikira Nandy simetembea nayo. Lakini tushasahau sasa hivi unajua eh?